Bwana awapelekee msaada kutoka. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Habari za asubuhi. Tumejumuika pamoja kuweza kushuhudia maagano ya ndoa ya hawa vijana wetu Prosper na Fabiola. Kwa njia ya kipekee tunaenda kwake Mungu kuweza kuombea neema ya kipekee wanapoanza safari hii ya maisha. Ni vijana wadogo ambao wamejitosa katika ulimwengu huu wa ndoa. Sisi ambao tumekuja kushuhudia tunaweza kuwa mashahidi ambao wataweza kuwa wanawasaidia kuweza kuishi pamoja kwa upendo ama kuweza kuwa wabomoaji kwa kuweza kuleta vitu ambavyo vitawatenganisha. Lakini leo Mungu anatuambia sisi sote tuweze kuwa na fadhila ya kuwaombea mema, kuombea maisha marefu, na juu ya yote upendo na amani uweze kutawala katika familia hiyo. Ili basi tustahilishe kuadhimisha ibada hii takatifu, tujute kwanza dhambi zetu. Hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo aliwaumba mtu mme na mtu mke, akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa sio wawili tena, bali ni mwili mmoja. Basi aliyounganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Na hili ndilo neno la Bwana. Sifa kwako. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Wetu wawili Prosper na Fabiola wakija mbele ya Mungu na kanisa kuja kusema ndio tutaishi pamoja.
Nimekuwa ni muda mrefu tumekuwa tunalia hapa kanisa la Familia Takatifu kwamba hatujapata vijana wanaofunga ndoa mpya. Lakini kwa fadhila zake Mungu, hawa vijana wetu wawili wakasema wavunje ukimya huo na muundo ambao ulikuwa ni kama wa kisasa wa kuja kurekebisha ndoa badala ya kuja kufunga ndoa, ambao kisakramenti hakuna tofauti, lakini kineema inaonyesha imani zaidi pale ambapo vijana wawili wanakuja pamoja na kusema twende kanisani tukafunge ndoa. Hivyo Prosper na Fabiola, hongereni kwa hatua hii ambayo mmeweza kufikia, na kwa njia ya kipekee tuwashukuru wazazi wao ambao wameweza kuwaonyesha watoto hawa ni jinsi gani inawezekana mtu kukaa bila wewe unampigia hadithi wakati nawafundisha. Wewe kijana, toka hapo kabisa. Huu ni muda wao wa kusikiliza ninachosema sasa. Ndio akiharibu waseme, wasiseme father hakusema. Unasikia Prosper? Huu ni muda wako na Fabiola kusikiliza. Kwa sababu kitu ambacho mnajaribu ama kitu ambacho mnaingia ni kitu ambacho mnastahili kukiombea Mungu sana, na wazazi kuomba kwamba watoto hawa waweze kuishi vema. Tunaposikiliza hasa somo letu la pili, kuna maneno mawili ambayo yamejitokeza. Wanasema kwamba mwanamke mtii mmeo, sio? Na mwanamume mfanye nini? Kutii ni kufanya nini? Tunapoambiwa tutii ama tunapoambiwa kupenda, je, utatii na uweze kutopenda? Ni nini kinachowaleta binadamu wawili pamoja, mume na mke? Nadhani mwanaume hasa husukumwa na upendo. Naona kwamba hapa ninaona huyu anaweza akawa mama wa watoto wangu, na anasema kwamba nitachukua hatua niweze kufanya hii kitu liweze kuwa ni kitu ambacho kinakuwa halali. Na upendo huu ambao unamsukuma mara nyingi unakuta ni mwanzoni, anakuwa amevutiwa na yule dada na hawezi lala bila kumuona ama bila kuongea naye, lakini wanakuja wanaanza kuzoeana. Sijui ni upendo huo unaanza kuisha ama ni kuzoeana, upendo unakuwa ni kawaida. Elijah, ni Elisha. Upendo unakuwa ni kawaida. Siku hizi unamisi mkeo ulikuwa unamisi mwanzoni. Huko zoni 9 ulikuwa ukosi. Sasa hivi unaweza piga wiki 3 huko porini. Bado kuna upendo. Upendo umebadilika ukawa nini? Ukawa majukumu. Kwa sababu sasa ni tofauti ulivyokuwa unamwangalia yule mama, yule dada, sasa ni mama wa watoto wako, ni tofauti na sasa, sio? Kwa sababu unapoingia nyumbani kwanza unasalimia nani? Unakimbia kuangalia nani? Kwa maana mke wako kupendi tena. Imepungua kidogo, sio? Umeanza kugawagawa. Umeanza kugawagawa upendo ambao haistahili. Mwanaume unastahili kupenda mkeo, kwa sababu huyo ndiye atakaye kuokoa siku za mwisho. Watoto wataondoka, mtabaki baba na wawili. Kwa maana hiyo katika kupenda tunaambiwa kwamba mwanamume mpende mkeo, naye mke mheshimu mmeo. Upendo huu ni maana kwamba unapopenda unadhamini. Prosper, unapopenda mke wako unamdhamini kwamba hakuna kilicho kikubwa kati yangu na chochote kingine isipokuwa mke wangu. Kwamba namdhamini huyu msichana ambaye nimemleta katika familia yetu. Kwa maana hiyo ameona kwamba wewe unaweza kupatia usalama wa kutosha. Wewe unaweza kupatia usalama wa kutosha. Wewe unaweza kumtunza ya kutosha. Wewe unaweza kutembea naye katika safari ya maisha hadi uzeeni mwenu. Kwamba ameona kwamba yeye ana thamani kwako. Je, wewe kama mme, kupenda kwako kuna hivi vipengele kwamba unamdhamini huyu msichana, unampenda huyu msichana kwa njia ya kipekee, unampa usalama wa kutosha, na kwamba anapokuwa na wewe anaona kwamba mimi nimekamilika. Kukamilika huku ni pale ambapo msichana anaweza sema kwamba hapa ni kwetu. Hapa ni kwetu. Hapa ni kwangu. Huyu ni mme wangu. Anaweza akasema kwamba sasa nina kitu naweza sema hapa ni changu. Anajimilikisha. Huyu msichana Fabiola anajimilikisha kwako wewe kwamba sema huyu ni mme wangu kuanzia sasa. Na kama ni mme wangu, basi una jukumu la kipekee kuhakikisha kwamba wewe kama mmewe basi timiza majukumu yako kama mme. Hakikisha kwamba huyu mama hata siku moja hata kaanza kufikiria nyumbani kwamba niliacha nini nyumbani nikifuata huyu mwanamume.
Sio wakati wa kubadilika kusema kwamba nimeshamuingisha box, Prosper, kwamba umechukua Fabiola ameleta nyumbani, unaanza kutoa makucha yako kamili. Zamani ungeweza hata kukohoa ama kumgombeza. Sasa hivi unambadilisha, anakuwa ni ngoma. Anakuwa ni ngoma, majirani wanasikiliza mziki unavyompiga anavyolia, kwa sababu umemmiliki na hakuna pahali ataenda. Hapa unakuwa sasa, hapa unamkosea heshima. Umemgeuza sio binadamu tena, umemnyima hadhi ambayo anastahili kuwa nayo kama mke wako. Vivyo hivyo tunapoangalia tunapo kwa mwanamke, uweze kumheshimu mmeo. Heshima hii kwa Kiingereza sema submission. Mtu ambaye ni submissive, kuna tofauti ya kuwa submissive na kuwa mpumbavu. Yeah, to be stupid. Fabiola, usiwe stupid, uwe nini? Submissive. Mtu stupid ni yule ambaye mme wake akimwambia toka leo hakuna chakula, nenda kalale, na amepika anaenda kulala. Anachoambiwa na mume haulizi swali lolote. Leo tembea uchi huku, anatembea uchi. Uko ni kwa stupid. Kwamba huulizi, ina maana kuolewa akili yako haijafungwa. Akili yako haijafungwa kwamba sasa umeolewa sasa zipi? Mume wako ndiye atakuwa anafikiria kwa niaba yako. Kuna mama moja jirani pale kwetu. Siku moja nimeenda pale, nilikuwa nataka kuongea na mmewe. Mmewe nilipoenda kaambia mumewe amesafiri. Nikamuuliza mama, mume wako yuko wapi? Hayupo. Naomba namba yake, sina, yeye ndiye anayo. Mpaka namba ya mmeo huna. Hujui namba ya mmeo. Na kuku, nilikuwa nataka kuku. Mpaka uulize mme wangu. Yaani akili yako. Mama, huyo mzee amesafiri miezi 6. Ina maana familia imesimama miezi 6, hakuna kinachoendelea sababu mume hayupo. Fabiola, akili yako Prosper akitoka akili yako imefungwa, huwezi fikiria kujiongeza. Hata nikiotesha kamchicha hapa nitapata shilingi 2 ziada. Kuwa submissive, unajua kwamba mimi nimeolewa na mimi nina mme na mume wangu nastahili kumheshimu na kumdhamini. Hakuna kitu kibaya katika maisha ya mwanaume kama kutodhaminiwa ama kudharaulika. Na mwanamke unapomdharau mmeo unamdharalisha. Na unapomdharalisha mwanaume anaanza kujitengenezea guard yake. Anapoanza kujitengenezea guard, ina maana kwamba anakuwa ni kama time bomb, anasubiri itafika pahali nitamlipukia huyu ama nitafanya kitu ambao hatasahau. Mwanaume anaanza kumwangalia mkewe katika sura nyingine, kwa sababu umenidhalilisha. Na mwanamume kitu ambacho kinakuwa ni kibaya ni kitu ambacho kinamuumiza ego yake. Ego, mwanamume ameumbwa kuwa na ego, na anapoharibiwa hii ego kwanza na mkewe, anabadilika, anakuwa kitu kingine. Mwanaume anafungasha kwenye akili zake, lakini bado yuko pale nyumbani. Ashahama mji, akilini ashahama mji, lakini kimwili ndicho kipo kio pale nyumbani. Anakuja nyumbani kama kawaida, atakula chakula wakati fulani akifikiria, na wakati mwingine hata hali hicho chakula, lakini anakuja nyumbani kwa sababu ego yake imekuwa injured. Kuna kitu mtaralisha na akajisikia kwamba yeye utu wake ama kwa Kiswahili sijui anasema masculinity, kwamba ameshushwa. Na anaposhushwa na hasa ni mkewe, basi yule mwanamke atakuwa anamwangalia kwa macho mengine. Hivyo Fabiola, maneno yako utakayokuwa unalipukia Prosper, jiulize kama yanamfanya Prosper aendelee kuwa mwanaume ama unamfanya afungashe akilini mwake mapema. Akianza kufungasha akilini mwake mapema na umri wenu, sijui kama mtafika miaka 40. Atahama. Sio kuhama tu kwenye akili sasa, bali atahama kabisa naondoke. Father mmoja alikuwa ananiambia mwanaume mmoja baada ya kuwa humiliated na mkewe, akawa anakaa kaa tu. Asubuhi anaamka, anavaa suruali mbili, shati mbili, anatoka anaenda. Akirudi arudi shati moja, suruali moja. Hivyo hivyo alihama na nguo zake zote bila mkewe kujua amehama. Mke kwenda kuangalia kile kishangazi kaje cha mmewe, hamna kitu. Mzee ameshahama siku nyingi. Lakini anaenda asubuhi amevaa vizuri sana, shati mbili. Mama Prosper yupo hapa, mako yupo?
Ndio huyo.
Mama, sasa ujue ana mke. Kasukari akileta kilo 1 usitegemee kuletewa kilo 1. Kanusu ni kafamilia.
Utanipatia kipande mwanangu, asante.
Tumeelewana?
Naona huko betri naishiwa.
Sasa ujue Prosper alichokuwa nakuletea kimeanza kupungua.
Kwa sababu ana familia na ana wajibu wa kutekeleza. Ana wajibu wa kutekeleza. Hapo umetoa mtoto wako kwa Fabiola. Mtoto wako kwa Fabiola. Kwamba huyu ni mke amemleta nyumbani. Tumpokee vema. Nimshirikishe, nimfundishe tamaduni zetu. Nimfundishe tunastahili kuishi namna gani katika ndoa. Fabiola, yule ni mamako. Ni mama ambaye unastahili kumheshimu. Kwa sababu ukitaka kukosana na huyu kijana sasa, korofishana na yule mama pale. Kipenzi chake cha kwanza ni yule pale. Na hiyo itakayotufutike kwa mwanaume. Mpenzi wa kwanza wa kijana ni nani? Mama. Utawezaje kushindana na mama? Utawezaje kushindana na mama? Ni unapomheshimu huyu kijana na umuonyeshe kwamba mama yake ana hadhi. Mama yake ana hadhi na umepokeleka katika familia ile, sio kwa sababu ya unafiki, bali kwa sababu ya upendo na uwajibifu katika ile familia. Wewe unakuwa kiunganishi katika ile familia, kwamba mama yuko huru kuja kuongea na wewe kwamba wewe binti yangu, hapa tunaenda hivi. Mnashirikishana pamoja. Mamake Fabiola na wazazi wako wako hapa? Hawapo? Hawapo huko? Wapo humu? Wanapiga mtaa? Au hawaruhusi kuja kanisani kushuhudia? Hata nimekutana mmoja msichana wake anafunga ndoa leo Kabanga. Nimekutana na mzee anaendesha baiskeli Makere. Huyu mwanaume mke wake mtoto anaolewa Kabanga hajaenda kwenye ndoa ya mtoto. Sawa, hamna shida. Watafikiwa na taarifa tu. Nani Prosper, hao ni wazazi wako. Wewe ni kijana katika ile familia, sio mgeni tena, una wajibu katika ile familia pia. Wale wazazi wasije kulia kwamba mtoto wetu alitoroka na akaondoka. Waonyeshe kwamba bado tupo pamoja. Shirikianeni pamoja kama familia, kwa sababu mmeanza kupanua familia hizi mbili, zinaunganika kuwa kitu kimoja kwa sababu ya upendo mlionao kwenye nyinyi wawili. Kwa maana hiyo, nyinyi mnakuwa kiunganishi tu, sio kwamba mnaanza familia yenu peke yenu, bali mnaingia katika familia. Fabiola anaingia katika ukoo wa kina Prosper, ili ukoo huu wa kina Prosper uanze kusambaa, uanze kupanuka. Na wewe kama kiunganishi na mzalishaji katika ile familia, una wajibu wa kipekee kutunza kile ambacho ulicho nacho. Mtunze mumewe vile anastahili kutunzwa. Watoto mtakaojaliwa na Mungu, muwatunze vyema na kwa upendo. Muwatunze vyema na upendo. Sio kukaa tu Prosper anaanza mtoto wa kwanza ni msichana, wa pili ni msichana, sema wewe unazaga wanawake tu. Unaanza kuchukia. Na sala inasema nini? Watoto mtakaojaliwa. Kuna wanaume vichwa vyao havifanyi kazi vizuri kwamba akizaa watoto wasichana anaona kama Mungu hampendi. Watoto mtakaojaliwa. Sababu tunasema mtoto ni zawadi, ni zawadi kutoka kwake Mungu. Na kama ni zawadi, kwamba unaambia Mungu mimi nataka unipatie hiki, akupe hicho hicho unachotaka. Unaomba mtoto kwa Mungu, anakupa mtoto. Anakuja katika hali gani? Kwa zawadi na kwa mshangao. Nilikuwa natarajia kijana lakini nimepata msichana. Yeyote anayetoka ni mtoto wenu. Waleeni watoto hawa katika njia ya Kikristo, kwa sababu ndio mmekuja kanisani kuwa mlango. Ndoa yenu inakuwa ni daraja ya kufungua sehemu zote za sakramenti ya kanisa kwa watoto wenu, kwa sababu wanapopata ubatizo wakiwa wachanga wanafuata imani yenu nyie. Watakuwa hawana kizuizi cha kusema kwamba nitasubiri. Wewe Prosper, wewe ndio mwombezi mkuu katika ile familia, kiongozi wa ibada katika familia. Watoto hawa mtakaopata muwalee katika njia ya Kikristo. Usiachie Fabiola jukumu la kulea watoto wa Kikristo. Ni nyinyi wawili. Muhakikishe kwamba watoto hawa wanajua Kristo ni nani, wanajua kanisa ni nini, wanajua jumuiya ni nini. Na mwisho wa siku, tunapoishi maisha mema, watu watashuhudia, wataona kwamba ndoa inawezekana. Vijana watashuhudia kwamba kumbe ndoa fresh inawezekana, kwa sababu tunapata neema ya kipekee ya kuweza kustahimili mawimbi. Sio kwamba mtakuwa mnakula sukari kila siku. Kuna wakati mtakula pilipili. Kuna wakati Fabiola atabadilika kwa hiyo nyumba uone kama amekuwa sumu. Ama wakati Prosper anakasirika huko anakuwa sumu. Je, ni wakati wa Fabiola kufungasha kwenda nyumbani? Au ni wakati wa Prosper kukimbia? Hapana, ni wakati wa kukaa pamoja na kuomba zaidi. Hapo ndipo neema ya sakramenti ya ndoa inaingilia, kwamba wakati tunaingia katika misukosuko, tusisahau Mungu alikuwa nasi wakati kulikuwa kuna furaha. Wakati wa dhiki Mungu bado yupo pamoja nanyi, kwamba mnatembea pamoja na Kristo Msimsahau hata siku moja katika maisha yenu. Yeye ndiye mwezeshaji wa yote. Kama vile somo letu la pili limesema kwamba yeye ni kama vile upendo mlionao nyinyi ambao mtadhihirisha hapa uwe ni kama ule upendo wa Kristo alionao kwa kanisa. Na ndio maana tenganisho, kuna Kristo na nini? Na kanisa. Kanisa sio Kristo. Kuna Kristo na kanisa. Kuna Prosper, kuna Fabiola. Fabiola sio Prosper na Prosper sio Fabiola. Kwa maana hiyo Prosper usifanye Fabiola awe wewe. Na Fabiola ifanye Prosper awe wewe. Nyinyi watu wangapi? Kinachokuja mtaunganishwa na nini? Mtaunganishwa na sakramenti na neema ya sakramenti ya ndoa. Hii ndio inaunganisha watu hawa wawili wawe kitu nini? Kitu kimoja. Lakini inapokuwa kitu kimoja lazima msuguane, muweze kuingiana kwamba sasa huyu ni wangu, huyu hakuna pahali anaenda. Hapa kile ninachowaza ndio mawazo ya mke wangu, kwamba tumekuja kuelewana, tunakuwa na mtazamo mmoja wa kimaisha, tunakuwa na lengo moja kwamba tunataka kurithi ufalme wa Mungu. Kama vile tulivyounganishwa kwa sakramenti ya ndoa, vivyo hivyo kwa sakramenti ya Ekaristi iweze kwenda tuleta pamoja na kupatia upya imani yetu upya kila siku, tunakuwa wapya katika Kristo na kupata neema ya kuendelea na safari hii ya maisha. Kwa kufanya hivi, ndoa hii itakuwa ni ndoa ambayo inaneemeshwa na Mungu. Ndoa hii itakuwa ni ya kuvutia vijana wale wengine waseme kwamba kumbe inawezekana. Sio jaribio tunafanya jaribio, ni uamuzi tunafanya kwamba nimeamua nifu kati yao na kutimiza shughuli nyingine. Prosper na Fabiola, je, mmefika hapa kufunga ndoa pasipo shuruti, kwa hiari na kwa moyo radhi,
Ndio.
na kuheshimiana katika maisha yenu yote?
Ndio.
Ndiyo.
Je, mko tayari kuwapokea kwa mapendo watoto mtakaopewa na Mungu kwa kuwalea kama ilivyo sheria ya Kristu na kanisa lake?
Ndio.
Ndiyo.
Basi kwa kuwa makusudia kufanya maagano ya ndoa takatifu, peaneni mkono wa kuume na kuonyesha kukubaliana kwenu mbele ya Mungu na kanisa lake. Umekariri.
Prosper Nduwimana, na kupokea wewe Fabiola Bayubahe kuwa mke wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Mimi Fabiola Bayubahe nakupokea wewe Nduwimana Prosper kuwa mume wangu, tena naahidi kuwa mwaminifu kwako katika taabu na raha, katika magonjwa na afya. Nitakupenda na kukuheshimu siku zote za maisha yangu.
Kubaliano wenu huo mlionyesha mbele ya kanisa, Bwana uthibitishe kwa wema wake, apende kuwazidishia wingi wa baraka zake. Aliunganisha Mungu, mwanadamu asitenganishe. Mungu amejisikia kwake yao. Acha mimi nafanya vile nataka. Weka mkono ule nimeweka huu hapa. Mwenyezi Mungu Bwana azibariki pete hizi mtakazovikana, viwe ishara ya mapendo na uaminifu. Tuseme amina.
Mwenzangu, pokea pete hii.
Mwite jina lake mwenzangu, mwite jina lake.
Mwenzangu Fabiola Bayubahe, pokea pete hii iwe ishara ya uaminifu na upendo wangu kwako, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwenzangu Nduwimana Prosper, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Asanteni. Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na Kanisa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa nawatangaza kama mtu na mke. Tuwapongeze hawa ndugu zetu. Sasa mshikane mikono sasa. Tusimame tuombe. Kafunge ule mlango huko.
Kimanga, fungua mlango.
Waliofunga ndoa mbele ya macho yetu, E Baba uliye asili ya kila ubaba, uwape hawa bwana na bi harusi neema yako. Seme twakuomba utusikie. Wawe umoja katika roho na mambo yote, wasikae pamoja kama bwana na mjakazi, bali wapendane kama Kristu alivyopendana na kanisa lake. Wavumiliane na kuzoeana kwa saburi na mapendo, wasali pamoja na kuombeana kwa Mungu. Wawalee watoto wao vema na kuwapeleka kwa Kristu, wakabidhi wajukuu mila za wazee zilizo njema. Nyumba yao iwe kanisa ndogo, familia yao iwe msingi wa taifa. E Mungu, asaidie hawa watu wa ndoa, watumie daima neema za sakramenti, wasi pamoja, ili Bwana Yesu aweze kukaa kati yao maisha yao yote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuketi.